Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Tukiwa tupo katika majlisi ya pili, lakini tupo katika namba mbili, yani awamu ya pili. Wa ila tuweza tukaita majlisi ya tatu. Kwenye majlisi hii tumesema tutazungumzia suala zima sasa la taskhirul jinni, kuyatumia majini kwa maana yake kuyafuga, kuyamiliki, mtu akawa anayatumikisha, anayalimisha na njia nyingine katika kuyatumikisha majini, kama vile ambavyo jambo hilo Bwana Sule au maarufu Dr. Sule amelishupalia. Ni jambo la faa, na waandishi wa habari wanamuuliza, kwa hiyo wewe unamiliki, unayo wewe, unayafuga? Mara ichanganya kufuga, kumiliki ndio kuyatumia, ichanganya changanya sana, lakini
Sasa mtu anaposema unamiliki majini, lazima atoe ufafanuzi, umiliki wa namna gani?
Wewe binafsi unamiliki majini? Na unamiliki majini wa namna gani?
Mimi nina nguvu ya kuwaamrisha majini ninachotaka wafanye.
Unamiliki majini?
Kumiliki si ndio kuamrisha? Kumiliki manake na wafuga. Mimi si wafugi, ila na uwezo wa kumuita jini akafanya ninachotaka, maisha kaendelea.
kwa ujumla yeye anaona jambo hili lafaa na ana hoja zake ambazo sio hoja sahihi, lakini ni shubha anazitumia. Miongoni mwa hizo anatumia hoja ya taskhiru ya Suleiman aliofanyiwa na Allah tabaraka wa taala, kwamba Suleiman alikuwa akiyatumia majini. Kadhalika natoa hoja ya kwamba Bwana Yesu, maana Isa alayhi salam, alimtuma sio mwanafunzi wake, sumbuke amtaja Petro yule, ambaye ilikuwa sio anadaiwa kodi, akamwambia nenda kavue, utavua samaki, ile samaki ndani ana hela ukalipe kodi. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kama ikiwa samaki Bwana Yesu ameweza kumtumia samaki, kiumbe ni kiumbe, jini ni kiumbe, akapata manufaa akalipa kodi, mimi pana ubaya gani kumtumia jini? Alafu anasema acha ujinga bwana, huna elimu, acha ujinga.
Mkristo yote duniani hawezi kupinga kwamba Yesu aliwahi kudaiwa kodi. Petro akaenda kwa Bwana Yesu, Bwana, kodi imechachamaa mjini, tutafungwa, tutakamatwa. Yesu akamwambia hatuna hela, chukua ndoano kavue samaki. Samaki utakayemvua mpasue ndani, utapata kodi, lipa ya kwangu na ya kwako. Yesu alikuwa mshirikina? Kalipa kodi kutumia pesa aliyopata kwenye tumbo la samaki? Acheni ujinga bwana, kama hujasoma kaa pembeni kabisa, kama hujasoma kaa pembeni, acha ujinga. Yesu kalipa kodi kwa pesa aliyotoa kwenye tumbo la samaki. Tena kavua ya Petro, ambia Petro nenda kavue samaki. Petro akaenda kavua samaki hao, akapasua, akapata kodi ya kwake na kodi ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mshirikina? Acha ujinga wewe unayesema hivyo vitu, acha ujinga. Kuwatumia viumbe kwa maslahi inaruhusiwa, ila kwa halali, si kwa haramu.
Yaani kuona kama ametumia elimu kubwa sana, kutumia hoja yenye nguvu sana, lakini ni kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita inna awhana al-buyuti la baitul ankabut. Hamna kitu, qiyasun Qiyasun fasidun. Na hoja nyingine kwamba wanawazuoni wameruhusu kumtumia jini Muislamu kama vile wanavyomtumia au kutaka msaada kwa jini Muislamu kama vile kutaka msaada kwa mwanadamu. Na kwa vile yeye ukifananisha na wengine katika wale genge lao, yeye katika kuvisoma vitabu hivi vya Kiislamu, yani maraji hasa za Kiarabu, yeye ndo hawezi kabisa, sababu hata Qur'ani kusoma hawezi. Kwa hiyo kuna mwingine katika hao yule ambaye tulisema jana kama vile ana disconnection fulani ukimtazama ya kiakili, aitwa nani? Yusufu Diwani. Naye pia aitwa daktari. Yule kijana wake mwandishi wake pia amuita daktari Sayyidina. Alafu mwisho amesikia na Al-Ghazali, Tanzania Abu Hamid Al-Ghazali. Basi yani wanapenda ukubwa hao jamaa, wanapenda sana sifa. Sijui mwisho wenu itakuwa nini yani. Jita udaktari, lakini mimi najua kwamba inawezekana ni ule uganga kwamba si dokta ule, inawezekana ndio huo. Kwa hiyo inawezekana ndio hivyo. Kwa yule bwana alitaja pia kwamba Ibn Taymiyyah bwana mkubwa ameeleza mambo haya yafaa. Kwa insha Allah Taala tutakwenda kuyaeleza mambo haya kadiri ya Allah atakavyotuafikisha insha Allah tabarak. Jambo la taskhirul jinni, wanaeleza wanaozuoni kwamba jambo hili ni jambo maalumu alilopewa Suleiman. Allah tabarak wa taala ndiye ambaye amemsakhirishia, kumdhalilishia Suleimani majini, wanyama, ndege, ikawa anatumia upepo, unakwenda pale anapotaka, akiuamrisha upepo ende huku unakwenda. Hii ni taskhir al-ilahi aliyopewa nani? Suleimani. Na Suleimani aliomba dua, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaa haythu asab wash-shayatin kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina madha fil asfad. Katika surati Sadi kuanzia aya 36 mpaka ya 38 Allah anaeleza, au aya 35 Allah anaeleza kwamba Suleimani aliomba kwa Allah, ewe Allah nisamehe dhambi zangu na unipe tunu, unitunukie hiba ya ufalme ambao ufalme huo la yambaghi li ahadin min ba'di, haui la yambaghi, hautakikani, hau ufalme huo ni wangu mimi tu ya Rabb. Innaka antal wahhab, wewe Allah ni mwenye kutoa, ni mwenye kutunuku, wamtunukia unayemtaka. Allah anasema tukamdhalilishia yeye upepo, akadhalilishiwa majini kwa kazi yao kujenga, wale wengine wajenzi, wengine ghawas wazama baharini, wamletea lulu na kadha, tea mali, wengine wamefungwa katika vigogo. Hili jambo alidhalilishwa na Allah tabarak wa taala. Na Allah anasema wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, katika surati Saba. Kuna katika majini, wa minal jinni, sio kasema hao itakuwa mashaitani, minal jinni, majini walikuwa wanafanya.
Wanatenda kazi baina yadaihi, mbele yake, biidhni rabbihi. Pigeni mstari, kwa idhni ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, si kwa sababu ya pete, kwamba ile pete ilikuwa ya Suleimani ina herufi 7, kwa ile pete ndo alikuwa akiendesha ufalme. Suleimani alioa mwanamke, wanasema Mayahudi kati ya kumtia taani Suleimani, alioa mwanamke. Mwanamke yule, yani kama vile Suleimani alikuwa na tamaa, na Mayahudi hawakubali utume wa Suleimani, naeleza ahlul ilm. Kwa Suleimani alikuwa na tamaa, akamua mwanamke, kikawa kile kimwanamke cha abudu sanamu ndani ya nyumba ya Suleimani siku 40. Yani kajioleolea tukakurupuka, yani kawa mwanamke wa kishirikina. Adhabu yake akaadhibiwa kwa ile pete ilikuwa ikiendesha ule ufalme, ikachukuliwa na sheitani. Suleimani ule ufalme ukamtoka siku 40, kama siku ambazo alikuwa yule mwanamke akiabudu sanamu ndani ya nyumba yake. Haya ni maneno ya batili walioyazua Mayahudi kumzulia Nabiullahi Suleiman. Na wengine mashaitani baada ya kufa Suleimani wakenda katika kiti chake chini wakaweka matalasimu na mavitabu ya kisihiri. Alipokufa yakatolewa yale, ikazagaa habari kupitia mashaitani na kadha. Suleimani kumbe ilikuwa kuendesha yale majini, kuwadhalilisha ni yale matalasimu, ni uchawi ulikuwa maazaimu na matalasimati ambayo yalikuwa yako chini ya kiti. Haya waliyadai. Ndio maana Allah tabarak wa taala akasema, walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Aya hizo wanasema ahlul ilm zikateremka kubatilisha madai ya Mayahudi kuhusiana na suala hili kwamba ufalme ule ulikuwa ukiendeshwa kwa sababu ya yale makorokoro, matalasimu na mambo ya kisihiri. Na hata ukiingia katika mitandao hiyo pete ya Suleimani utaona ukiandika Khatim Suleimani inakuja jipete, utaona lina matalasimu imechorwa kama vile nyota. Kuna uchoraji fulani vinakwenda chini na rudi hapa nyota, alafu kuna maandishi andishi, utaona kwamba hiyo ndio pete ya Suleimani ilikuwa ina matalasimu fulani hivi. Haya ni mambo ya batili, uongo. Wameutaja wanaozuoni uongo huu na wakabainisha ni mambo yasiyokuwa ya sawa. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ni katika wanaozuoni walioyataja mambo haya kwa upana, na wanaozuoni wamefikia kusema hakuna mwanawazuoni aliyozungumza majini na anayojua habari za majini kama al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna mmoja mwanafunzi Allama Al-Albani ameandika kitabu kukusanya maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah kuhusu majini, volume 2, mijallad miwili. Ibn Taymiyyah amewazungumza sana hawa majini. Kwa hizi ni habari za uongo, Allah amezibatilisha kwa kuiteremsha Qur'ani, Kwamba hawa mabwana waliopewa kitabu walikiacha kitabu cha Allah wakafuata maneno waliokuwa wakiyazungumza na kuyasema mashaitani katika ufalme wa nani? Wa Suleiman.
Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Allah akabatilisha madai haya. Suleimani utawala wake huu Allah anasema ni utawala aliyemdhalilishia Suleiman. Tukamdhalilishia sisi yeye upepo, fasakharna lahu, tukamdhalilishia sisi. Wa min aljinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, kwa idhni ya nani? Mola. Kwa wale waliosema au wale mashaitani walichukua matalasimu na azaim za kiuchawi wakaenda wakaziweka chini ya kiti cha Suleiman. Watu baadaye Suleimani kashakufa, kiti chaondolewa. Kumbe ilikuwa utawala wote tukazua, sasa utawala wote mashaitani, sasa utawala wote walikuwa kidhalilisha majini na kadha, watu majini yahangaika enda baharini, kumbe ilikuwa ni haya. Ndio wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wama kafara Suleiman, sababu Suleiman hakutumia uchawi, hakutumia matalasimu, Allah akalipinga hilo, walakinna shayatina kafaru. Tumeelewana? Kwa hiyo Dr. Sule ameingia katika fikra hii mbaya kabisa ya Kiyahudi ya kumtia taani Nabii Allah Suleiman. Na suala la pete kwamba alikuwa ni pete, hivi visa vimenukuliwa kweli kwenye vitabu vya tafsiri, lakini ni visa ambavyo vimetolewa huko. Hata mambo kwamba aliwa mwanamke akawa yametajwa kwenye vitabu vingi vya tafsiri, vitabu ambavyo wakati mwingine imma isnadi zimetajwa na ikaonyeshwa ni dhaifu, au wakati mwingine kuna vitabu havitaji isnadi, ni habari tu za Israiliyati zinanukuliwa. Viko vitabu havielezi, lakini Ibn Kathiri ni katika wanachuoni alieleza hivi visa akabainisha kutokusahihi kwake. Vyaegemezwa vingine kwa Ibn Abbas, lakini hawa walikuwa wanachukua habari za Israiliyat ambazo hazitolewi hoja. Na al-Imamu Az-Zamakhshari katika kitabu Al-Kashaf katika tafsiri yake anasema baada ya kutaja kisa cha khatam cha pete ya Suleiman, anasema walaqad aba al-ulamau al-mutqinun, wamelipinga wamelikataa hili wanawazuoni al-mutqinun al-muhsinun katika ilmu, qabulahu, wamekataa kukubali habari hizi. Qalu hadha min abatili al-yahud, haya ni katika mabatili za Kiyahudi. Vile vile imekuja katika tafsiri ya Imam an-Nasafi kwa tafsiri yake, amma ma yurwa, ama yale yanopokelewa min hadithi al-khatam, hadithi za pete, wa shaitani, na hadithi ya kwamba shaitani aliichukua pete. Dr. Sule anasema alikuwa yani yuko mtaani siku 40 hana kitu. Sema habari ukisoma hizo hadithi za uongo kwamba alikwenda zake bichi akawa kuli abeba mizigo. Kwa kuna mvuvi mmoja huko, huyo mvuvi alivua samaki, ile pete ikawa kwenye tumbo la samaki. Kwa kule kule bichi kule ndio ile pete ikapatikana. Suleiman alipata akaivaa tu, ufalme ukarudi. Sasa anasema haya yaliyotajwa ya pete na shaitani wa ibadati alwathan fi baiti Suleiman, na kwamba liliabudiwa sanamu kwenye nyumba ya nani? Ya Suleiman. Na yule nani? Wanasema kuna mwanamke alimuoa. Nilisema maneno haya mwanzo eh? Anasemaje? Famin abatili alyahudi, haya ni katika abatili za Kiyahudi. Kwenye tafsiri yake al-Imam Nasafi ukitazama mjalad wa 4 ukurasa 42, na al-Imam Zamakhshari ametaja kwenye tafsiri yake al-Kashaf mjalad wa 3 ukurasa wa 329. Na maneno ya wanaozuoni, achia hawa ndio wataja, maana sio kina Ibn Taymiyyah, sio kina Ibn al-Qayyim, ambao hao masala haya ubatili wake wameeleza hivi ni visa vya Kiisrailiyati vya kuwatia taani nani? Manabii wa Allah tabarak wa taala. Tuko pamoja?
Tumesema taskhiri ya jini ni hasa kwa nani? Kwa Suleiman. Suleimani alisakhirishiwa na Allah kuyatumia majini na viumbe vingine kwa idhini ya nani? Ya Allah. Si suala la matalasimu sihiri, wala si suala la pete. Kwa hiyo kwenye hoja hii, shubha hii, Dr. Sule una hoja. Na hili jana tumetanguliza kusema kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza wazi kwamba Ifrit katika jini alimtokea na kutaka kuikata swala yake, kwa maana mbele yake. Akafanyaje? Bwana Mtume sallam akamkamata. Hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume akamkamata, ambayo ameitaja al-Imam Muslim hadithi hii. Alipomkamata akataka kumfunga katika kiguzo ili asubuhi, sababu ilikuwa ni bariha, ili asubuhi, kwa maana bariha ni usiku uliopita, kwa anawahadithia masahaba, nataka nimfunge ili nyie mje muone, lakini nikaikumbuka. Thumma dhakartu qawla akhi Suleiman, au katika riwaya nyingine dhakartu da'wata akhi Suleiman, nikakumbuka ombi la ndugu yangu Suleiman aliposema rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wanawazuoni al-Imam al-Bukhari pia ameitaja hadithi hii wakati ameitaja tafsiri ya aya hii katika sahihi yake. Na wanawazuoni kauli rajih wakaeleza kwamba maneno haya Bwana Mtume ni ishara ya kwamba jambo la kumkamata jini hata kwenye maumbile yake ya kawaida, ukijua huyu ni jini haifai. Ukasema kwamba anamfunga kiguzo, haifai. Kwa Bwana Mtume akaacha, kwa sababu hili jambo la kumfunga ni katika taskhir, ambapo hii ni hasa kwa nani? Suleiman. Kwa hapa haifai, na ndio kauli ya wanazuoni wa Ahlus Sunna wote, haifai suala la kufuga majini. Jambo la kufuga majini halihusiani kabisa na Uislamu. Uislamu umekataza mambo hayo, au kumiliki majini au kuyatumia majini ukawa unayaleta unayavuta yanakuja waita wayatuma, jambo hilo halimo. Kuyatumia majini hata katika ruqya, jambo hilo halifai. Huyo Ibn Taymiyyah utaona maelezo hakubali jambo hilo, na wanaozuoni wa Ahlus Sunna wanaeleza. Yaani Imam Ahmad yeye anapinga hata mtu akawa anazungumza na jini, yani anampa muda jini azungumza naye. Sasa mimi sielewi jambo hilo kama lipo kwa salaf. Haya, wewe watoka wapi? Jina lako nani? Kabila lako nani? Dini yako nani? Umekuja hapa kufanya nini? Umemsomea mtu ruqya, ima anakimbia shetani au amepanda ndo kuzungumza, mwambie tu toka. Usifungue mijadala. Hawa ni warongo, usifungue mijadala mingi. Hataki, unaweza kutumia nafasi ya kumlingania, kumsomea aya, jambo unafanya ni baya, ni dhulma na kadha na hivi. Naam, nafasi hiyo ipo kumwamrisha mema na kukataza maovu. Na ndio hao kina Ibn Taymiyyah ambao waliwasilimisha majini. Baadaye kwa majini sasa wataka nao kutenda ihsan wale waliofanya. Sasa uze tena uweze kumwambia bwana hapa sasa nifundishe dawa, ifayo muulizo maulama, hilo jambo halikubaliki. Na hakuna yoyote katika salaf aliyetumia majini kuuliza dawa. Dawa alizifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni hichi, someni hichi, yatosha. Qur'an na mafunzo aliyofundisha Bwana Mtume katika tibu. Ama kama ni maradhi ya kimaumbile waulizwe madaktari. Ibn Baz anaweza sasa waulizwe madaktari wataalamu, so jini. Sadaqaka wa huwa kadhubun, haaminiki huyu. Ha? Na jini katika habari ni dhaifu. Yani hata ikija kwenye mlango wa hadithi, maulama wa hadithi Hadithi ambayo kapokea jini ni dhaifu, hata muumini dhaifu. Sasa haya kwenye vitabu vya ulama wal hadithi wameyataja. Tujalie jini kuna hadithi kaisikia kwa Abu Huraira akasema hivi, hadithi hiyo dhaifu, kwa sababu wasfu wake sadaqaka wa huwa kadhubu, wasfu wake ni uongo. Sasa kadhubu tena na habari gani? Kama apatia ni mara chache. Kwa hiyo suala la taskhir tumesema ni jambo halifai, haifai kufuga, kuwamiliki, sijui kuwatumia, hili jambo halifai. Sasa yule Ibn Taymiyyah ambaye ndio watu wameyafuata maneno yake kwa kuto kuyaelewa vizuri, tutaka kidogo tumtazame yeye Ibn Taymiyyah amesemaje katika jambo hili. Ibn Taymiyyah kwenye jambo hili lililotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa amekusudia kumfunga, ametaja hadithi hii kwenye kitabu hichi Majmu'ul Fatawa mjalladi wa 19 ukurasa wa 30. Kaitaja hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Muslim katika mlango kuhusiana na masajidi, na pia al-Imamu al-Bukhari fi al-amali fi salah. Wote wameitaja kwa Bwana Mtume alimkamata akataka kumchezea katika swala, kupita mbele yake kumkatisha swala yake. Akasema Ibn Taymiyyah, wa amma ziyadatu wa huwa rabtuhu ila sariya, ama ile ziada sasa nayo ya kumfunga katika kiguzo, fahuwa min babi tasarrufi almaliki alladhi tarakahu li Sulaiman. Kweli alimkamata, na imekuja riwaya nyingine alimkabako, fadha'antuhu, nikamkabako, sababu ataka kumchezea, na alimkabako. Riwaya inasema ute ukamtoka ifriti min aljinni, ule ute Bwana Mtume anasema nikawa nauona umefanyaje, watiririka kwenye mkono wangu, ubaridi wa ute uliomtoka baada ya kukabwa. Unajua ukipigwa roba kama ya mbao. Bwana Mtume alikuwa sallallahu ana nguvu. Hili lilitokea. Sasa ndio Ibn Taymiyyah anasema wa amma ziyadatu wa huwa rabt, ile ziada sasa ya kwenda kumfunga kwenye kiguzo, huku ni kutasarrafu kwa kifalume, na jambo hili tarakahu li Suleiman, hili ni jambo la Suleiman, liliacha kwa Suleiman. Fa inna nabiyana kana yatasarrafu fil jinni katasarrufihi fil insi, Bwana Mtume alikuwa namna anavyotenda kuwakabili na kuelekea majini kama kutasarrafu kwake kwa wanadamu. Ni abdun, ni mtumwa, rasulun, mtume. Alikuwa tasarrafu kama abdu, sio mfalme kama Suleiman. Sababu jambo la kuwafuga na kuwakamata na kuwatuma ni jambo la nini? La kifalume. Sikilizeni vizuri. Na yeye mtume alikuwa ni abdu na rasul, hakuwa nabii malik. Tumeelewana vizuri? Ya amuruhum biibadati llahi, mtume alikuwa yeye akiwaamrisha majini kumwabudu Allah wa taatihi, na kumtii Allah. La yatasarrafu li amrin yarji'u ilayhi, ilikuwa bwana mtume hatasarrafu kwa majini kwa jambo lolote ambalo kuna maslahi yarudi kwa mtume, kama vile Dr. Sule, kwamba jini utamtuma akale faili la kesi, jini utamtuma aende Amerika, jini utamtuma akakuletee mali, jini anaweza kukuletea keshi. Anasema hiyo alikuwa bwana mtume la yatasarraf, wa huwa tasarrufu almaliki, na huo ni kutasarrafu kwa mfalume, ambapo hilo lilikuwa ni jambo la nani? La Suleiman. Fa innahu kana abdan rasula, yeye mtume alikuwa ni abd, mtume, mtumwa, mjumbe.
Wa Sulaimanu nabiyun malikun, na Suleimani alikuwa nabii malik. Wal abdu ar-rasul afdal min an-nabiy al-malik, na mtume mja mtume huyu alikuwa ni bora kuliko nabii mfalume. Maneno ya nani ya? Hivi Ibn Taymiyyah huyo bwana mkubwa unaosema kina Yusufu Diwani amejuzisha hilo ya kutasarrafu kwa majini, tasarrufu al-malik, kwamba umtumie jini. Sababu bwana mtume aliacha kumfunga kwenye kiguzo. Sikwambii sasa kumtuma, sababu ingelikuwa hilo lipo bwana mtume angewatuma tu majini kwenye vita kama vile haya, pambaneni. Safari za mbali mtume anatuma masahaba na kwenda mbali, kikuwa anatuma tu haya. Lakini hiyo tasarrufu maliki ni ya nani? Suleiman. Mada imekwisha haijakwisha? Ha? Haya maneno ya Ibn Taymiyyah kwa wazi kabisa. Lakini Ibn Taymiyyah hana maneno haya, mada haijesha. Ibn Taymiyyah ana maneno mengi sana.